Lisa yuko hapa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nafahamu kuwa serikali kwa kushirikiana na kanisa tumeweza kuendelea kuiboresha hospitali hii, ambapo hapo awali hospitali hii ilikuwa na uwezo kama ilivyosemwa kulaza wagonjwa 350 kwa wakati, na sasa idadi ya vitanda imeongezeka hadi 686 vikiwemo vitanda 50 na kwa wagonjwa mahututi. Haya ni maendeleo makubwa, hongereni sana. Aidha, katika taarifa yenu pia mmesema hospitali na vyumba vya upasuaji kutoka 5 na sasa ni 17 na inahudumia wastani wa wagonjwa wa 550 na wa nje 1000 kwa siku. Hii ni hospitali kubwa sana. Hongereni kwa kazi kubwa mnayoifanya. Napongeza pia kwa kufanya hospitali hii kuwa ya kisasa inayoendana na utoaji wa huduma za afya kwa kutumia vifaa vya kisasa vyenye uwezo mkubwa. Hongereni kwa kuboresha huduma katika idara ya mionzi radiology kwa kununua mashine za kisasa za MRI, CT scan na digital x-ray. Nimeambiwa jumla ya mashine ni 33. Ni kazi kubwa imefanyika. Hakika hatua hii mliofikia si ndogo na ni jambo la kupigiwa mfano na kuigwa na hospitali zingine kama ambazo zimeanzishwa na taasisi za dini. Kwa kuwa huduma mnazotoa zimeendelea kuongezeka ukilinganisha na mwanzo hospitali ilivyoanzishwa, serikali iliipa hospitali hii hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini. Hospitali hii pia ina hadhi ya super specialized hospital kutokana na huduma za kibingwa bobezi mnazotoa kwenye maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, lengo kuu la serikali ni kusogeza huduma za kibingwa karibu zaidi na wananchi. Na hapa niipongeze sana Wizara ya Afya pamoja na uongozi wa hospitali hii kwa kuendelea kuimarisha huduma za kibingwa bobezi katika hospitali hii ya KCMC. Na katika hili niwapongeze sana kwa uthubutu na kuweza kuanzisha huduma za matibabu na uchunguzi wa saratani pamoja na ujenzi wa wodi ya wagonjwa wa saratani. Kuanzishwa kwa huduma hii kumepunguza, kama alivyosema Baba Askofu Shoo, kwa kiasi kikubwa msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya saratani pale Ocean Road na hata kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Hivyo imewezesha wananchi wa mikoa jirani na Watanzania kwa ujumla kuokoa gharama za matibabu, lakini pamoja na muda. Ongezeko hili limeendana na dhima ya serikali ya kuboresha huduma za afya kwa kusogeza huduma hizi karibu na wananchi pamoja na kupunguza gharama za kupeleka wagonjwa nje au mikoa mingine. Badala yake, fedha hizi sasa zinaweza kuelekezwa katika maboresho ya miundombinu ya afya kwenye maeneo yaliyopwaya. Katika kuunga mkono juhudi za wataalamu wetu katika kutekeleza ilani ya chama chetu, Baba Askofu ni shahidi kuwa serikali iliahidi kugharamia ujenzi wa jengo la kutolea huduma za tiba ya saratani kwa mionzi banka kwa 100%, ujenzi ambao utagharimu jumla ya shilingi bilioni 4 kama alivyosemwa na mkurugenzi. Hadi sasa shilingi bilioni 1 imeshafika, na wakati nakuja huku bilioni nyingine ilikuwa inatayarishwa kuletwa, na niwahakikishie kwamba bilioni 4 zote zitaletwa ili jengo hili likamilike kwa haraka. Tutahakikisha ujenzi unamalizika ili huduma zianze kwa haraka. Na hapa kuna naibu waziri wa afya, nikuagize muangalie njia zote zinazowezekana kukamilisha hili. Ndugu viongozi na waalikwa wenzangu, kulingana na makubaliano yaliyofikiwa baina ya serikali na kanisa, serikali imeendelea kuyatekeleza na kuendelea kulipa mishahara ya watumishi inayogharimu bilioni 10 na takwimu zote amezisema naibu waziri wa afya. Lakini niseme pamoja na makubaliano hayo, Serikali imeendelea kuiwezesha KCMC kuboresha miundombinu yake ikiwa ni pamoja na kuwezesha kuwekwa kwa mtambo wa kuzalisha hewa tiba au oxygen. Mtambo huu una uwezo wa kuzalisha mitungi 400 kwa masaa 24. Uwepo wa mtambo huo pia wenye thamani ya jumla ya milioni 800 shilingi umechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza uhaba wa hewa tiba na hiyo au hewa tiba hiyo katika mikoa ya kanda ya kaskazini, hasa katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya Uviko 19. Natambua ukosefu wa uhaba wa watumishi na ni kilio chenu kikubwa kwa serikali. Lakini uhaba wa watumishi si kwa KCMC peke yake. Tunakabiliwa na uhaba wa watumishi kwenye mahospitali yetu yote. Na hii ni kutokana na ukuaji wa kiwango cha uchumi. Kwenye tunapopiga mahesabu ya uchumi kuna kitu kinaitwa wage bill. Kwa hatuwezi kuvuka wage bill yetu kama serikali haiwezi kuvuka kiwango cha ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo kila pale tunapopata upenyo, uchumi ukikua kidogo, tunafanya ajira haraka haraka, hasa hizi zinazogusa maisha ya wananchi, madaktari, wauguzi, lakini walimu pia tunafanya haraka haraka. Lakini nasikitisha kuona kwamba kwa miaka 4 nyuma KCMC haikuwahi kupata watumishi. Kwa niwahakikishie Baba Askofu kwamba tutakapotupata upenyo wa kuajiri, tutahakikisha KCMC nayo inapata fungu lake, si kwa kiasi chote cha upungufu, lakini tutaangalia yale maeneo muhimu na tuweze kutoa watumishi wapya. Waheshimiwa, natambua pia ukosefu kwa upande wetu wa serikali. Niahidi tu kwamba kama ilivyoahidi tutaongeza ikama ya watumishi katika idara zote muhimu kadri bajeti itakavyoruhusu. Lakini natambua pia changamoto nyingine ni miundombinu ya watumishi au scheme of service. Baba Askofu umelia hapa na scheme of service, ni kuahidi tutakwenda kuiangalia na kuangalia kwa nini ilikwama, kama kuna vikwazo tuifanyie kazi kwa pamoja na tuhakikishe tunaikwamua na tunakwenda mbele. Ni muhimu kukawa na muundombinu au muundo ambao utaziweka sawa hospitali zetu na kuhakikisha watumishi wote wanapata stahili zao jinsi wanavyostahiki kulingana na majukumu yao. Kwa tutakwenda kuliangalia. Miundombinu bora na inayofikika ni nyenzo muhimu ya kuhakikisha wananchi wanafikia huduma muhimu za kijamii kama vile afya na matibabu. Serikali imesikia kilio chenu cha kutaka kuweka lami kipande cha barabara cha mita 850. Mbele yangu hapa na waziri wa ujenzi, lakini na waziri wa TAMISEMI. Kwa wenyewe watajisort out. TARURA inaingia TAMISEMI, lakini kipande hiki nani anaweza akachukua na akafanya kazi. Lakini nikuhakikishie Baba Askofu kwamba tutalifanyia kazi. Inawezekana si mwaka huu, lakini kipande kile tutakiweka lami. Ni dhahiri kwamba ubovu wa hiyo njia ni kero kwa wagonjwa wanaokuja kufuata huduma, nasi tuko tayari kuondoa kero hiyo. Ndugu zangu, wakati tunaendelea kuadhimisha miaka 50 ya taasisi hii, hatupaswi kuisahau au kusahau mafanikio makubwa yaliyopatikana katika eneo la kuzalisha wataalamu mbalimbali kupitia vyuo mbalimbali vinavyosimamiwa na taasisi hii. Sote tunafahamu kuwa KCMC imetumika kama hospitali ya kufundishia wataalamu wa kada mbalimbali za afya, na kama alivyosema mkurugenzi, nichukue fursa hii kuushukuru sana uongozi wa KCMC kwa kushirikiana na walimu na wanafunzi wa vyuo 13 vya afya vinavyomilikiwa na serikali vilivyopo hapa.
Nguvu kazi inayozalishwa mahali hapa kupitia vyuo hivyo pamoja na Chuo Kikuu cha Tiba KCMC, KCMUC imechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza uhaba wa wataalamu wa afya hapa nchini. Niwahakikishie kwa serikali tutaendelea kuhakikisha kuwa tunaendelea kufadhili vijana wengi zaidi pamoja na kuendelea kutoa miongozo mbalimbali kuhakikisha kuwa chuo hiki kinatoa elimu yenye ubora na kukidhi soko la ajira. Ndugu zangu, serikali imeendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali zinazotoa huduma za tiba zinazomilikiwa na taasisi za dini mbalimbali katika kuimarisha huduma za uchunguzi wa magonjwa, KCMC ikiwa mojawapo. Katika eneo hili serikali imewezesha ununuzi wa vifaa tiba mbalimbali ikiwa ni pamoja na CT scan machine ya kwanza mwaka 1996. Aidha, ni upongeza uongozi wa KCMC kwa kusimamia vyema mapato yao na hivyo kuwezesha kununua CT scan na MRI mpya hivi karibuni. Huu ni mfano mzuri ambao unapaswa kuigwa na taasisi nyingine zenye hospitali na hata zile za dini zenye hospitali na hata zile hospitali zinazomilikiwa na serikali. Vile vile, kupitia taarifa iliyosomwa na mkurugenzi imeonyesha wazi jinsi ambavyo KCMC imeweza kujiimarisha katika utoaji wa huduma za kibingwa na kung'aa barani Afrika, lakini pia ndani ya taifa, lakini vile vile kimataifa pia, hasa katika huduma za tiba za ngozi, tiba za macho, tiba za mfumo wa mkojo na uzalishaji wa viungo bandia. Ubobezi wenu katika huduma hizi umewezesha uwepo wa utalii tiba hapa nchini na kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda kutibiwa nje ya nchi. Ni ukweli kwamba kutokana na huduma hizi wagonjwa kutoka nchi majirani zetu wanakuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo hizi inachangia, tunaposema Tanzania sasa tunaelekea kwenye utalii tiba, medical tourism, tumeanza na KCMC na JKCI, wale kule wa moyo nao wanaendeleza hilo, na vitengo vingine tutaendelea kuvifungua ili majirani zetu waweze kuja Tanzania kufuata tiba za mambo mbalimbali. Nawapongeza sana katika hili na kuahidi serikali itaendelea kuwaunga mkono na kuendelea kufanya uwekezaji mkubwa hasa katika kuwasomesha wataalamu na kuboresha miundombinu. Katika kuthibitisha hili, kama alivyosema naibu waziri, kupitia fedha za mkopo nafuu kutoka Shirika la Fedha Duniani tumetoa shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya kuimarisha huduma za dharura na ICU za hospitali hii. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitumie pia fursa hii kutambua uwepo wa ushirikiano mzuri baina ya serikali na taasisi nyingine zinazomilikiwa na dini mbalimbali na asasi zisizo za serikali katika kutoa huduma za afya hapa nchini. Ni dhahiri kuwa serikali peke yake isingeweza kutosheleza uhitaji wa huduma za tiba kwa wananchi wote pasipo kuweka mfumo ambao umewezesha sekta zote kushiriki. Niendelee kuwaahidi Watanzania kwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya wadau mbalimbali kuwekeza katika sekta ya afya nchini. Nasi kwa upande wetu tutahakikisha kuwa hospitali hizi zinasimamiwa na miongozo mbalimbali ikiwemo kupewa wataalamu pamoja na huduma zote wezeshi. Ninafahamu kwa KCMC mpo katika mpango wa kuanzisha kitengo cha tiba moyo na mkurugenzi amesema hapa. Napenda kutoa pongezi kwa mipango hii muhimu na niwashukuru wafadhili ambao wanachangia kutoka Uholanzi na Marekani. Niwahakikishie kwa serikali tuko tayari kuunga mkono jitihada hizi, maana zitatuondolea mzigo mzito unaobebwa na taasisi ya Jakaya Kikwete ile inayotibu moyo, lakini pia katika azma ya medical tourism au utalii tiba. Sasa kama nilivyosema, wagonjwa watakuja KCMC, watakuja na pale Dar es Salaam. Ndugu Zangu, kama tunavyofahamu, ili kuwa na sekta ya afya yenye kujibu mahitaji ya wananchi, tafiti ni nguzo imara katika kukabiliana na mabadiliko ya magonjwa ulimwenguni. Katika hili, serikali imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa kupitia vyuo vikuu, taasisi za utafiti nchini pamoja na taasisi zinazotoa huduma za matibabu hapa nchini, KCMC ikiwa mojawapo. Niwapongeze KCMC pamoja na taasisi nyingine nchini zinazoendelea kufanya tafiti mbalimbali za magonjwa yanayokabili wananchi wetu. Kwa namna ya kipekee niwapongeze wale wote wanaoendelea na tafiti mbalimbali zinazohusu ugonjwa uliotuvamia wa Uviko 19. Katika eneo hili, serikali imeendelea kutoa kipaumbele ambapo kupitia mkopo nilioutaja, jumla ya shilingi bilioni 5 na milioni 100 zimetengwa kufanikisha taasisi mbalimbali zinazohusu ugonjwa wa Uviko 19. Niendelee kutoa rai kwa wataalamu wa afya pamoja na watafiti kuendelea kufanya tafiti mbalimbali hasa za gonjwa hili la Uviko 19 waweze kubaini njia rahisi ya kukabiliana nalo. Fedha bilioni 5 tumetenga ili ya tafiti hizo. Nitoe wito muongeze maeneo ya wigo wa tafiti zenu kwa kuhakikisha idadi za tafiti kwenye magonjwa mapya na yale ya milipuko. Tafiti hizi zinasaidia serikali kujipanga kabla kukabiliwa na majanga kwa kuandaa wataalamu pamoja na vifaa na vifaa tiba vya kutibu magonjwa haya. Nipongeze kwa tafiti na machapisho mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yamesaidia kuboresha sekta ya afya nchini. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawapongeza kwa hatua ya kutoa huduma za vipimo vya uzito, sukari, usikivu, macho, shinikizo la damu pamoja na magonjwa ya ngozi na magonjwa ya zinaa bila ya malipo. Nimefurahishwa sana pia na utaratibu mlioweka wa kutoa elimu na ushauri wa afya juu ya saratani mbalimbali ikiwemo elimu ya kuhusu janga linalotukabili sasa la Uviko 19, ambapo mbali na elimu pia mnatoa chanjo. Na hapa nishukuru KCMC. Askofu Shoo ni mmoja kati ya watu walioniunga mkono mapema mno. Siku ile nazindua chanjo, baada ya mimi kuchanjwa, waliofuata viongozi wa dini, Askofu Shoo alikuwepo. Kwa hiyo sishangazwi taasisi yake hii kwamba imeweza kuchanja kwa kiasi hicho walichoniambia. Hongereni sana na asante sana Baba Askofu. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba kuchukua nafasi hii kuwakumbusha wananchi kuendelea kuchukua tahadhari zote kwenye gonjwa hili la Uviko 19. Sina haja ya kusema mengi hapa Moshi. Takwimu tunazo jinsi Moshi ilivyoathirika na ugonjwa huu. Kwa hiyo niwahimize wananchi kuchanja na kuchukua tahadhari zote kujiepusha na athari kubwa za maradhi haya. Sababu